Naitwa Laurent Mswani, ni mratibu wa urasimishaji mkoa wa Dar es Salaam. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi mkoa wa Dar es Salaam ina utaratibu wa kusogeza huduma kwa wananchi, kwa maana kwamba tunaenda kwenye maeneo ambayo wananchi wanaishi na wanamiliki vipande vya ardhi ambayo miradi ya urasimishaji inafanyika kwa lengo la kuwapa hati miliki ambao maeneo yao tayari upimaji, mipango miji na upimaji umekamilika. Lakini pia wananchi pia wanapata fursa ya kupewa elimu ya ardhi kuhusu mambo mbalimbali ya ardhi. Tunatambua kwamba wananchi pia kuhusu uelewa wa mambo ya ardhi ni hafifu. Kwa hiyo fursa hii tunapokuja maeneo haya au mitaani kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, wanapata fursa pia ya kupata elimu. Lakini la tatu pia wananchi pia tunatambua kwenye mambo ya ardhi kuna changamoto mbalimbali, migogoro ya ardhi na nini. Kwa hiyo wananchi wanapata fursa pia ya kutatuliwa migogoro. Kwa hiyo kuna dawati pia la kusikiliza migogoro ya wananchi, na wananchi wanapata fursa hiyo ya kutatuliwa migogoro yao, na pale inapotokea hitaji la kwenda uwandani, kwa maana eneo la mgogoro, basi wananchi na wataalamu wa ardhi wanaenda katika eneo husika na kusaidiwa kutatuliwa changamoto za ardhi. Kama mnavyoona hapo wananchi wa kata ya Mabwepande na maeneo mbalimbali katika halmashauri ya Kinondoni wako hapa, ambapo maeneo yao yamekamilika kwenye mipango miji na upimaji. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya zoezi la kumilikishwa hati. Kwa hiyo wako kwenye foleni kama mnavyoona, mmoja mmoja anasogea kwenye dawati la wataalamu, anasainishwa hati yake na hatimaye baadaye anakabidhiwa rasmi hati yake miliki na anakuwa tayari ana umiliki halali wa kiwanja chake katika mtaa anaoishi. Karibu sana.
Geoffrey Mwamsojo, mkuu wa idara ya ardhi na mipango miji manispaa Kinondoni. Leo kama mnavyoona tunaendelea na zoezi letu la utoaji wa hati ama upelekaji wa huduma za ardhi karibu na wananchi kama ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote. Na leo sasa tupo hapa mtaa wa Kihonzile katika kata ya Mabwepande. Kama unavyojua, kata ya Mabwepande ni miongoni mwa kata ambazo zina migogoro mingi ya ardhi. Maeneo mengi yanavamiwa na watu. Sasa ili kuondoa migogoro hiyo, mojawapo wa suluhu ni kuandaa, kupima, kupanga na kupima, na wale wananchi waweze kupata hati zao kwa haraka na kwa urahisi ili migogoro isiendelee. Na hapo unavyoona tumepanga leo kutoa hati zaidi ya 200 na mpaka sasa hivi watu ya karibu hati 76 watu tayari wameshazisaini, lakini unaona rundo lote la watu wanaendelea kusubiri kupata hati zao. Kingine ni kwamba mara nyingi watu wanapenda kuamini kwamba kupata hati ni jambo moja kubwa sana na gumu. Serikali yenu sikivu imeweza kuandaa mifumo rahisi ya kurahisisha shughuli hii. Sasa Wizara ya Ardhi kushirikiana na halmashauri tano za mkoa wa Dar es Salaam, tayari kuna mfumo unaitwa ILMIS ambao unaweza kuandaliwa hati ndani ya masaa machache tu pale ambapo utakuwa umekamilisha nyaraka zako. Wito wangu wananchi, jitokezeni tunavyokuja kusema tunatoa hati, aminini, jitokezeni ili na sisi tupate moyo wa kuendelea kuwepo na kuwahudumia kadri tunavyoweza.
Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ndio diwani wa kata Mabwepande. Mimi binafsi nikiwa kama diwani ambaye ndiye niliyopewa tiketi ya kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyosema kwamba migogoro ya ardhi ni sehemu ya utekelezaji wa ilani, mimi ndio nimepewa huo mzigo nikishirikiana na viongozi wenzangu wa serikali kuanzia wenye viti za mitaa, wajumbe, mkuu wa wilaya, mpango miji, wizara, waziri wa ardhi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, wote tunazungumza kama kitu kimoja kwa kwamba tunaondoa migogoro ya ardhi. Niseme kwamba na mimi nawashukuru kwa sababu tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaikomesha migogoro ya ardhi hasa kwenye kata Mabwepande. Kata Mabwepande ni maarufu sana. Ni maarufu sana kwa mkoa wa Dar es Salaam au kwa Tanzania. Ukizungumzia migogoro ya ardhi, mtu ya kwanza anawaza Mabwepande. Na mimi nikiri kabisa kwamba Mabwepande ilikuwa ni sugu. Viongozi wengi waliokuwa wamebahatika kuteuliwa na kuchaguliwa, kama kuna changamoto ambayo wamekutana nayo, mojawapo ni migogoro ya ardhi. Na kila mmoja, kwa mfano, tulikuwa na kiongozi anaitwa Alhapi, Amepambana sana migogoro ya ardhi Mabwepande. Tulikuwa na kiongozi anaitwa Danieli Chongolo ambaye sasa katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na yeye kapambana sana, yeye ameondoa na amemega na yeye sehemu yake katika kutatua migogoro ya ardhi. Lakini tumepata tena Makonda, na yeye kipindi chake na yeye amemega pia, ameweza kupunguza kwa nguvu yake Mungu aliyomjalia. Lakini pia amepita Godwin Gondwe, na yeye pia ameweza kumega na yeye na kuondoa kupunguza mgogoro wa ardhi. Lakini tukampata mkuu wa wilaya Sadi ambaye naye tuko naye mpaka sasa na tunahakikisha kwamba tunaikomesha. Kwa hiyo migogoro ya ardhi kwa sasa kwa Mabwepande kwa 80% imetatulika, na ni jambo la kumshukuru Mungu. Na kwa nini imetatulika? Kwa sababu tulikuwa na umoja kuanzia mwenyekiti, mjumbe, diwani, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri wa ardhi, wote tulikuwa tukishirikiana kumsaidia rais katika kuondoa kero hii ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo hata leo tupo kwenye tukio sasa la kuwa kwamba wananchi leo wanagiwa hati badala ya kupimiwa, na ukisikia sehemu pamepimwa ujue mgogoro wa ardhi ushaondoka. Kwa hiyo nina furaha sana kuona kwamba sasa ninatekeleza taka la kisheria la kugawa hati, kumilikisha mwananchi hati, kwa sababu tukizungumzia ardhi kwa mujibu wa sheria yetu ya nchi ni mali ya serikali, lakini mwananchi anamilikishwa kwa mujibu wa sheria, na ili uwe ni mmiliki unapewa hati, cheti kwamba wewe ndio mmiliki wa ardhi, lakini bado ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo leo tunaamilikisha rasmi wananchi wangu wale walikuwa wanaishi kimagumashi, kwa sababu yoyote ambaye anamiliki ardhi lakini huna hati, unamiliki kimagumashi, yani upo kama msukule duniani, haupo lakini ahera unatafutwa, kwa sababu bado hutambuliki kwamba ni mmiliki, kwa sababu hujamilikishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo leo serikali, tukishirikiana na serikali na viongozi wenzangu, tunawapa wananchi wangu hati kwa umiliki rasmi wa ardhi, na ni badala ya juhudi kuondoa migogoro ya ardhi, ni badala ya kupambana sana kuondoa migogoro ya ardhi katika huu mtaa wa Kihonzile, na pia kuna sehemu ndogo ndogo nazo tupo kwenye juhudi kumaliza, badala ya hawa wanaogaiwa na kuna wengine watafata. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru viongozi wote wa chama pamoja na serikali kwa kushirikiana na kuhakikisha kwamba tunaondoa kero hiyo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mabwepande. Asanteni sana.
Aliyekanyaga kwenye kiwanja hiki kwa ajili ya kuja kuchukua hati yake ataondoka na hati yake, na sisi tutakuwa watu wa mwisho kuondoka katika eneo hili. Awali ya yote, nianze kwa kumpongeza mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni pamoja na timu ya idara ya ardhi na mipango miji pamoja na mheshimiwa diwani kwa kuorganize swala hili, kutukusanya hapa ili tuje tuwape waheshimiwa hawa wananchi wetu hati zao. Ni jambo jema sana. Kwanza inapunguza muda wa kuja pale kwetu wizarani, lakini pili inakwenda haraka. Jambo jingine ambalo nilikuwa naomba niwakumbushe ni kwamba Mabwepande wanapima sana kwa sasa hivi, Mheshimiwa Diwani. Napokea hati nyingi sana kutoka Mabwepande, na nawashukuru wataalamu wa ardhi, wanafanya kazi vizuri na wanazitoa kwa haraka, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi wa hilo. Swala ambalo nilikuwa naomba nisisitize ni swala la kwenda kuwakumbusha wenzetu ambao bado hawajamilikishwa waende manispaa ya Kinondoni waombe kupatiwa hati zao, na kazi hiyo itafanyika ndani ya muda mwafaka. Mkurugenzi wa Kinondoni yuko haraka sana katika kutekeleza haya akishirikiana na watumishi wa idara ya ardhi na mipango miji. Hilo lilikuwa la kwanza. Swala la pili, naomba niwakumbushe kwamba tunaenda kuanza mwaka mpya wa serikali. Sasa ni vizuri tunavyovuka mwaka wa serikali tuwe tumeshalipa pango la ardhi kwa maeneo yetu tunaomiliki. Najua tunamiliki maeneo katika sehemu mbalimbali. Tunamiliki hapa Mabwepande na tunamiliki sehemu nyingine Yoyote ile ndani ya nchi yetu. Ni vizuri sana mwaka kabla haujavuka umalize deni hilo. Usipomaliza deni hilo, ina maana utakutana na mkono wa sheria ambao wengi huwa hawapendi sasa, ila hakuna namna. Sheria inasema usipolipa tunatakiwa tukukumbushe kwa kukupa taarifa notice. Tukikupa taarifa notice, unatakiwa ulipe ndani ya muda ambao tumeuainisha kwenye notice husika. Usipolipa, sheria inaniamuru nikupeleke mahakamani kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya husika. Nikikupeleka pale, shauri litaisha, na mashauri yetu hayachukui muda mwingi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria imeeleza kwamba ile notice ikiingia katika baraza husika itafanyiwa maamuzi na hukumu itatoka. Ikitoka hukumu sasa, kinachofuata, hii nyumba bei yake shingapi? Mnada huo. Sasa kama serikali hatuko tayari na hatupendi kufika kwenye hiyo hatua ya kupigiana mnada nyumba zetu. Kwa hiyo kwa hiari zetu sisi wenyewe naomba tukumbushane kulipa kodi ya ardhi kabla tarehe 1 mwezi wa 7. Swala lingine nilikuwa nina waomba wananchi wa Mabwepande, hususan wenye viti wa mitaa. Wapo wenye viti oye? Kuna changamoto ambazo tunazipata, baadhi ya wananchi wanakuwa sio waaminifu sana, wanapeleka kwa mwenyekiti, hiki kiwanja ni cha kwangu, tunammilikisha. Kesho kesho kutwa anakuja mtu mwingine, ardhi yangu kamishna amemilikishwa mtu mwingine. Ukiangalia huyu mtu amepita katika ule utaratibu wote, unaanza kujiuliza shida ni nini? Kwa hiyo nilikuwa naomba wenye viti wa mitaa, msisaini zile fomu za uhakiki ofisini. Ni vizuri mkienda mpaka site kabisa. Hiki kiwanja ni cha kwako, yani unajiridhisha pamoja na majirani zake. Hapo tutakuwa tunaishi kwa usalama na tunaepuka changamoto hizo zingine. Swala la mwisho niseme, naomba kuwakumbusha wale ambao hawajalipia kwa ajili ya umilikishaji. Makampuni yamefanya upimaji kwenye maeneo yetu, lakini sisi bado hatujalipia zile gharama za kumilikishwa. Tunawakumbusha na tunaomba wananchi, karibuni mlipie hizo gharama ili tuweze kuwapa hati miliki zenu.
Ya, mimi naitwa Dr. Ekandumi Kimoi, ni mkazi wa Bunju, Bunju B. Tunashukuru sana mpango huu wa Wizara ya Ardhi kuja kutupatia hati za viwanja vyetu katika maeneo yetu wenyewe badala ya sisi kupata usumbufu wa kuzifuata hati hizi pale wizarani. Kusema ukweli, ugawaji huu wa hati umekuwa mzuri, wa haraka na umetupunguzia muda ambao tungepoteza kwa kwenda wizarani. Ila leo zoezi hili ambalo limefanyika katika serikali yetu ya mtaa ya Kihonzile limekwenda kwa uharaka na urahisi ambao hatukutegemea. Kwa hiyo mpaka hadi sasa mimi mwenyewe nimeshakabidhiwa hati yangu hii hapa, na ni muda huu naondoka sasa nikakae na wajukuu. Asanteni sana Wizara ya Ardhi.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Mwanamvua Mzee Chalo, ni mkazi wa hapa Bunju Kihonzile tangu mwaka 2008. Kwa kweli nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wetu kwa mchakato ambao huu umefanyika kwa ajili ya kupata hizi hati. Ukweli ni kwamba hapo zamani ilikuwa ni shida sana, tulikuwa tunakaa kwenye maeneo ambayo hayajamilikishwa kirasmi, Lakini sasa hivi umekuja huu utaratibu, tunawashukuru viongozi wetu kwa kutufanyia urahisi wa kuweza kupata hii hati. Hati ni kitu muhimu sana katika maisha ya kibinadamu na katika maisha ya kitawala. Tunajua ardhi ni mali ya serikali, lakini unapopata hati unakuwa na uhakika kwamba hata linapotokea jambo lolote la maendeleo, wewe unakuwa uko katika safe side, yani mikono salama, kwamba unaweza ukafidiwa ama unaweza ikawa nini kwa vile una utambulisho maalum. Zoezi la hati kwa kweli limekuja vizuri tu kwa makampuni yetu ya urasimishaji kutufanyia vipimo, kupimiwa na kurasimishiwa eneo. Yalikuwa yameenda vizuri. Kwa upande wangu kwa ukweli sikupata shida yoyote. Nimekuja nikasajiliwa, nikaandikisha, nikajaza fomu na nikafanya taratibu zote zilizokuwa zinatakiwa mpaka hapa nilipofikia, na nimefanya miamala yote ambayo ilikuwa inatakiwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru viongozi wetu, serikali, Mama Samia Suluhu, marehemu John Pombe Magufuli, marais wetu, kwa kweli wametufanyia kitu hiki cha maana sana na cha msingi. Nawashukuru. Na leo tumepata hati zetu hizi, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa leo. Lakini pia kwa majina yangu naitwa Hassan Selemani Mnondwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kubwa leo tumekuja kwenye mambo ya urasimishaji ambapo wako wananchi ambao watapata hati na wako ambao wanahudumiwa hapa kwa ajili ya kupatiwa hati. Kikubwa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mtu anapopata hati maana yake anakuwa amemiliki eneo lake kwa uhakika zaidi. Lakini pia nishukuru Halmashauri ya Manispaa Kinondoni ambayo kwa chini ya mambo ya ardhi leo hii wamekuja kwenye mtaa wangu, ni heshima kubwa kwanza. Hili jambo ni kubwa. Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nichukue nafasi hii pia kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Maana hili jambo pia lilipunguzia migogoro ya ardhi. Huu mtaa ni miongoni mwa kata ya Vipande. Nyinyi mnatambua waandishi wa habari, tulikuwa na migogoro mikubwa sana ya ardhi. Kwa hiyo kutokana na mpango huu sasa wananchi kurasimishiwa na kupatiwa hati, maana tunakwenda kutatua migogoro ya ardhi na mambo yatakuwa yamekaa vizuri sana. Kwa mimi yangu ni hayo.